Ninaringa sasa, ninaringa, maana kama si Yesu, Bwana Yesu atukuzwe, kama si wa Yesu hatungekuwa hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Kama si Yesu hatungekuwa hivi, maana Yesu, hakika Yesu anabariki, hakika Yesu anaponya, hakika mama Yesu, ukipata madhabahu yaliyo ya ukweli
Ya mchungaji anafunga kila siku, mchungaji anaomba kila siku, mama, hakuna kitu ambacho kitawapinga. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa Yesu kinawezekana kila kitu. Hakuna kitu ambacho kinawezekani kwa Yesu. Mwanangu, bado kifua kinauma? Ha? Asante. Jesus.
Jesus.
Hizi microphone nafahamu ziunge.
Yesu anaponya. Wafalme wa Pili 2:19.
Mmesikia habari ya kwamba hizi madirisha zote toeni hesabu na simiti yote toeni hesabu.
Wafalme wa Pili inasema ya kwamba watu wa mjini wakamwambia Elisha,
2:19.
Wakamwambia Elisha, angalia
angalia, tunakusihi mahali pa mji huu
mahali pa hii mji ya Bungoma. Sikiza, mji ya Bungoma iko na roho ya umasikini, watoto kuoleka mapema, kuzaazaa mapema. Mji ya Bungoma ina roho ya wivu. Mji ya Bungoma ina manyoka mingi wachawi. Mji ya Bungoma haina ufanisi, lakini tunaenda kutibu mji ya Bungoma. Yesu atatibu mji wa Bungoma. Endelea.
Kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai,
Maji yake haifai, maji hii mji haifai,
na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza.
Akasema, leteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, leteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Aha.
Wakamletea.
Wakamletea,
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya
akaenda mpaka Kisule, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi,
Nimeyaponya maji haya,
ya kutatoka huko tena kufa wala kuzaa.
hakutatoka kufa,
Kuzaa mapooza.
Yesu akubariki.
Ndio maana kitabu cha Ezekiel kimesema walichukua nguo zako za ndani, pesa zako, kila kitu chako, wakafunga, wakatupa kwa maji. Na ndio maana mama, ukijaribu biashara inapotea. Ukijaribu kuongea na mzee Mpange mambo mazuri, mambo yanaenda. Ukijaribu kusomesha mtoto anaachia shule njiani. Ukishika pesa, pesa inaenda hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Maana walitupa ndani ya maji. Sasa hiki kitabu watu wakamwambia Elisha, angalia hii mji ni nzuri, lakini ina wachawi wameweka roho ya mapooza. Wachawi wanafuta nyoka zao kwa mto.
Mnajua hivyo? Kwa nini hii mto iko hapa karibu Kisura haijaijengwa?
Tulipoenda tukaua ile nyoka huko, wachawi wakatakata ile nyoka vipande,
wakatupa kwa maji. Tukaambia washirika msitupe tena, msikunywe ile maji.
Bwana Yesu atukuzwe. Maana tulipogundua wakati hiyo nyoka zilikufa hivi kwa hii mji hivi, wakaanza kutupa kwa shamba za washirika hizo nyoka, wakaanza kulalamika, wakatupeleka na kutushtaki.
Na nashukuru wakaambiwa, si mnajua nyinyi ni wachawi.
Wakaanza kutupa nyoka kwa shamba za watu, wakatuchukia
wachawi wa hii mji,
kwa sababu tuligundua, maana nyoka kubwa yenyewe
iko katika mahali mnakunywa maji, mahali mnakunywa maji.
Mganga akitaka nyinyi nyote awapige na roho ya vikumba, atachukua uchawi wake atupe kwa maji. Mkienda mkunywa hiyo maji, nyote mnagoteka tumbo, wote watu wanakataa shule, watu wakienda kusoma wanakuwa mikia, waume wenu wanakuwa walevi na washarati, nyinyi wamama mnakuwa mkishika pesa haifanyi kazi, kwa sababu walienda mahali mnakunywa maji, wakazungumza maneno, wakatupa uchawi. Tulipogundua hiyo uchawi katika hii mji, watoto walianza kupita mtihani.
Nyinyi wenyewe mnajua, mashahidi.
Watoto walipita mtihani kwa hii shule, kwa mashule wakapita mtihani, watoto wakaanza kusoma.
Maana na ile nyoka ilipokufa wakaichukua wakakata vipande wakatupa kwa maji. Mnakumbuka watu wa Kisumu? Hiyo ndio tulifanya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati hiyo nyoka zao zikaanza kukufa kule kwa miwa wapi Embulu zikakufa. Maana hii mji na uchawi usipokuwa umeokoka kabisa. Bungoma watoto wasomi kwa sababu wachawi wana nyoka, wanachukua vitabu zenu wanapeleka kwa mto kule chini. Wakishapeleka watoto wasomi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Watoto wasomi. Tukiangalia msichana kama huyu nafaa kae katika ndoa. Lakini ukiangalia hii ndoa ni ya kubembeleza tu, tuishi. Tuishi baba, tuishi baba, tuishi baba. Baba tuishi, tuishi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana hauwezi kuwa na ndoa nzuri na uko karibu na mchawi, mchawi akufe, ndoa isimame.
Amen.
Wakati mmoja tulikasirika, kabla maisha. Akawa amekaa hivi, akaanga na kiti akazirai. Tukahurumia tena, tutamwekwa kaburi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaenda tukamwambia agonjeke miaka yote kwanza. Alipoenda akapanda moto akachomeka mguu mwingine. Tukasema ateseke kwanza miaka yote. Na nitasema nitaua wachawi, watoto wasome. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nitapiga wachawi kuua mpaka watoto wasome. Mama, kukiwa na mchawi kwa area, wewe ndoa yako itakuwa na amani. Kukiwa na mchawi kwa area, watoto wako watakuwa tu bodaboda kila siku.
Kukiwa na wachawi kwa area, mtoto wangu hatasoma, wataweka roho ya ukahaba ndani yake, ataenda kuolewa mapema. Bwana Yesu atukuzwe. Kukiwa na wachawi kwa area, hakuna maendeleo kwa area. Kukiwa na mchawi kwa area, hauwezi jenga nyumba nzuri. Sui amejenga nyumba, zimekwama. Maana walimuita umbo ya pastor, zilikwama. Nikamwambia afunge,
Nikapeleka kule Sangala akafunga siku moja, Akasema tena sifungi, mawe itaniangukia.
siku tatu.
Wachawi walikawa wamekamata.
Bwana Yesu atukuzwe. Kukiwa na wachawi kwa area, watoto watasoma, wataenda kukua maid. Juzi, hai nimeuliza huyu. Nilifundisha hii injili kule Nairobi. Na Jumapili ambayo imeisha nikasema lazima hata kama ulifika class 8 unaenda kuajiriwa kazi kubwa. Kuna msichana wetu mmoja nikamwambia wewe kuja katika madhabahu mtolee Mungu dhabihu.
Si kama lazima nikue.
Ameajiriwa kazi ya walimu, mtu wa class 8. Bwana Yesu atukuzwe. Kukawa na waganga, maana walimu ndio tuko nao shuleni. Hawa waganga wana watu wako na kashule kadogo. Nikasema haiwezekani. Mganga akufe,
shule iongezeke.
Amen.
Ule mwalimu alikuja hapa, sasa aliongeza shule kubwa, ako na shule mbili alipotoka hapa.
Wow.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa sababu hivi vitu hivi mtengeneze. Ni kwa sababu watu hawataki kumpenda Mungu. Hawataki kufundishwa. Nitakufundisha leo namna ya kuua mchawi. Bwana Yesu atukuzwe. Nitakufundisha leo namna ya kuua mchawi. Maana mchawi ni kitu kidogo. Hakuna uchawi mkubwa kama uchawi wa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mkitaka kuua wachawi, mchungaji wenu aende kwa mito hizo na nyinyi wenyewe atupe chumvi na ongeleshe. Kitambo mlikuwa mnapenda kusema nisaidie dawa ya mboga. Mlijua maana ya chumvi? Chumvi inaua, chumvi inaponya. Chumvi kwa pikipiki kwa gari inaua. Chumvi ukiitumia vizuri inaponya tumbo tena inaua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wachawi, maandiko yanasema ya kwamba msiruhusu wachawi kuishi. Soma hiyo maandiko Kutoka 20. Kutoka 10 22 18. Kutoka 22:18.
Bwana Yesu atukuzwe. Maana mwanangu, leo nakuombea, na kama kuna mtu ameshikamana na mume wako, wanaenda kupigana vita ambapo si vita za kawaida, na kama kuna yeyote kinyume na ndoa yako, na akufe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimekuambia sikukuja kwa hii mji leo. Sijakuja leo. Nyinyi mna habari nilikuja kwa hii kanisa, lakini hamkujua. Nyinyi mna habari nilala kwa hii kanisa,
lakini hamkujua. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu ambaye alikuonyesha kidole juzi na akasema uwe holanga, uwe holanga, wewe unafikiria usipomaliza atakuacha hai?
mama, Utafuga kuku? Una kuku wangapi?
Kama sita hivi.
Zile ziko wapi?
Tu asubuhi si mgonjwa, lakini ukifungulia asubuhi kuku imekufa.
Bwana Yesu atukuzwe. Tuimbe wimbo, ombea adui wako aishi.
Wapi? Adui uko kwa kaburi, utaombea adui saa ngapi?
Nisomee hiyo maandiko.
Kutoka 22 kuanzia 18. Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Si mimi.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ikiwa kuna mchawi karibu na wewe, nataka nikuambie hivi, ninatuma roho ya mauti kwake, aende kwa hospitali, apelekwe, aende mpaka OD8. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa kuna mchawi karibu na wewe, ninapokuwekea mkono leo, huyo mchawi apigwe leo na mume wake ang'olewe jino na macho. Hata kama hupendi, sema yes! Wachawi wapigwe, wapigwe mpaka kaburini, wengine wapelekwe OD8.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe. Kama kuna mtu yeyote mama ako kinyume na maisha yako, nakuambia ukweli, naitwa Elisha. Baada ya siku 2 kuna vita inakutokezea, lakini usiwahurumie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wako ninapeleka kwenye ward, watoto wote wataendesha kuharisha mpaka kwenye ward. Nikikudanganya niite muongo. Maandiko inasema na usiruhusu mchawi kuishi.
Mwanangu, umefika form? Una kazi? Maana unataka kusoma. Unasoma. Lakini wachawi watakuja kuweka magonjwa ya kifua kwako sasa.
Yes.
Ili ukienda upate kazi, pesa inaishia wapi?
Leo unapona bure. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Angalia mtu mwambie jikaze.
Jikaze.
Maana aliye kinyume na maisha yako.
Mwanangu, si urudi shule? Nani aliyekuombea? Si nilikwambia siku ya hakuna ndoa urudi shule?
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Warudi shule wasome.
Bwana Yesu atukuzwe. Mama,
si warudi shule wasome. Si warudi shule wasome.
Hata huyu kuna kitu kinatembea hapa kwa kifua huyu. Ana uzima hizi. Alafu hii mwili usiku inawaka tu moto. Usiku ya watu wenye wamekufa peke yake.
Mchanganyiko.
Unasikianga kifua, unasikia namna gani?
Kifua imevimba, inauma.
Unajua shida iko wapi? Unashiriki kanisa gani? Ama unashiriki hapa?
Nashiriki hapa.
Kwa wewe ni mshirika hapa? Sasa pastor yenu anafunganga? Maifunga na pastor wako?
Mimi ni mgeni.
Umekuja siku ngapi hapa?
Siku ya tatu.
Jumapili tatu. Wewe enda mazana na wewe leo utapona leo ndio kuwa mchungaji. Sasa wewe hata wewe boma yako unajua ni chafu. Usiku kuna kitu inakujanga kwa nyumba kama ndege kwa bedroom. Alafu unasikia kana kwamba watu wanaongea hivi, ukiangalia hakuna kuita.
Mahali penye niko hapa.
Mahali penye uko tu mimi sijui, lakini pale penye uko. Maana hata mzee wako ako wapi?
Mzee wangu alinifukuza.
Mzee wako. Alikufukuza? Ako wapi mwingine?
Mwingine
Hakuna mwingine? Ukakaa tu nyumbani kwenu?
Naishi hapa kwa ndio.
Pande yako. Sasa utaolewa lini? Ulikuwa umepata na watu wangapi?
Kuna watoto wawili.
Watu wawili. Wa huyo mzee?
Eh.
Ha?
Alificha mwingine.
Hao watu wanne wote ni wa huyo mzee?
Mmoja ndio
Mmoja ndio wake. Na wengine baba yao
alikufa.
Walikufa. Ndio kama kwenda kuoleka huko. Na huyo mzee alikuwa na mke mwingine before muende?
Eh.
Hmm? Huyo mwanamke alienda wapi?
Alienda kama alimwacha kama yeye ni mgonjwa akaenda.
Huyo mzee kama ni mgonjwa afya akaenda. Alafu ukaenda kulinda tu huyo mzee.
Eh.
Ha? Sasa after kupona akakufukuza.
Alinifukuza hapo tena akanitafuta nikakuja.
Ha. Sasa maisha yako iko tu kwenda kurudi kwenda kurudi. Hmm? Utaishi hiyo maisha mpaka lini?
Hiyo maisha ni magumu.
Ni magumu, si ndio? Nitakwambia mahali shida ilitokea. Sawa? Nitakwambia leo mahali shida ilitokea, si ndio? Ama akape msichana wako namba 2.
Msichana wangu namba 2 alioleka.
Alioleka? Au kwa ndoa?
Ako kwa ndoa lakini Niko wasiwasi.
Ni ya off hivyo hivyo. Alafu msichana wako anaumwanga na tumbo, kuna vitu dunga dunga huko kwa tumbo. Mai kwambia hiyo shida.
Aliniambia.
Alafu wewe una mambo mengi kwa boma yako, tutaongea.
Haya.
Wewe inastahili maombi sana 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 sana. Mpaka kuna wakati ilifika mpaka ukakata tamaa hata ya maombi.
Fika.
Baba yako wapi?
Baba tuliachana na yeye.
Unakaa wapi sasa hivi?
Nakaa na kuwekera hapo chini.
Kwa lami.
Eh.
Sawa, nitawaambia mahali shida ilitokea. Aha. Wewe ukiamka asubuhi nguvu zinakwisha kwa mwili, unajua hivyo?
Hata leo Apostle kufika hapa imekuwa tu neema ya Mungu. Yaani leo usiku nilikosa usingizi, nikashindwa shida ni nini. Yaani kujipendua kwa malazi, mara nasikia vitu zinaniuma, nashindwa na hii malazi kwani ina nini, hata ukimulika hata huoni kitu. Sasa usingizi tu kunishika kidogo. Kuamuka nasikia tu miguu inaniuma kutoka tu hapa mpaka huku. Niliamuka tu na nikachukua ufunguo jikoni, nikafungua jikoni na nikakaa tu hapo, nikaanza kuomba, nikaambia Mungu, hii ni kama shetani anataka kuniteka nyara nisifike leo kanisani, si uniponye. Mimi nataka nifike leo kanisani. Katika tu hiyo hali kweli niliona tofauti. Nilipoomba hivyo na nikaamuka. Nikasema acha niende nipige dawa yangu mboga, ndio nikuje nijue kama nitaenda kanisani ama nini. Na kweli nilipoamka niliona tu hiyo maumivu inapotea tu polepole. Nikarudi, mtoto alikuwa amepika chai, tukakunywa. Nikasema tu acha nioge na niende kanisani. Hiyo maumivu inapotea tu yenyewe polepole.
Sawa, tutaongea mama. Yesu nakupenda. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unaotanga ndoto usiku, ndoto mbaya.
Acha nitoe.
Eh?
Acha nitoe.
Eh. Unaishi wapi? Webuye. Uko na huyu? Eh?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Wewe unaotanga ndoto mbaya. Mamako ako wapi?
Baba.
Baba?
Meru.
Ako Meru. Kwa nini mama anakaa Meru na mama baba anakaa Meru na mama?
Nitoe kazi.
Sawa. Wewe ndoto zako ni mbaya. Usiku kuna ile roho inakujanga inafinya kifua. Ah, wewe sababu mama wako yuko hapa. Sitaongea. Asante. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unastahili maombi sana. Unajua hivyo? Wewe unastahili maombi, uombewe ili upate roho ya kukaa kwa ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Betty. Wewe inafikanga wakati mmoja roho yako haipendi mume wako kabisa. Unasikia kumchukia tu.
Pastor, hata
Ati?
sijui hata.
Roho ina nitagonga mtu kofi mwenye anacheka na una mashida mingi. Sipendangi mzaa wakati nafundisha, sawa? Mimi sio mtu wa mzaa. Uliza wanajua. Sipendangi mzaa na Yesu. Betty, inafaa ukipata nafasi uingie katika madhabahu uweze kuivunja roho ya talaka. Kilichomkula mama yako kitakukula pia wewe tu. Usipovunja ile roho, unapata ya kwamba katika maisha yako ya uzeeni pia utaishi kwa landi na ni uchungu sana. So inabidi ukuwe serious na maombi, ufunge na kuomba ili uweze kuvunja hiyo roho. Kuanzia Jumanne mimi nitalazimisha ya kwamba nikufunge, kwa sababu hiyo roho itakusumbua. Sawa, kuna kitu utanielewa. Kuna masai vitu unasema ni hizi tu.
Ndio pastor. Ndio pastor.
Bwana Yesu atukuzwe. Najua huyo si wewe. Wachawi ni wabaya, wanaweza kukuondolea roho ya ndoa, wakuwekee roho ambayo ni ya divorce.
Na uishi kujichukia siku zote, na waweke roho hata kwa mzee wako. Akishaona hivyo atoke aende aoe mke mwingine, wewe utabaki hapo na unaishi na machungu. Utastukia pia wewe nao umemess, kwa sababu wameweka ile roho ambayo si nzuri. Lakini kazi ya mchungaji ni kufunga na kuomba. Siku moja nilikuwa nafundisha watu, huyu mwenye unaona sasa ananifuata na kamera, huyu ameshika injili yangu zaidi. Mimi ukikuja pale Nairobi na niliwafundisha pande hii, tukiwa kule, kuna watu wengi walitolewa jela bure. Kuna mama mwingine ilikuwa inafaa kijana yake amefungwa maisha akatolewa. Kuna wengine walikuwa sijui sickle cell, sijui ilikuwa ni walipona. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuwafundisha kitu moja na itawasaidia siku zote za maisha. Wakati madhabahu inafungiwa na kuombewa kila siku, ndio maana nafikiria Pastor James ameweka hizi vitu hapa. Na ndio maana watu tunasema hizi vitu ziko hapa kanisani kila siku, na mchungaji akae kanisani kila siku. Nitamwomba mke wa mchungaji leo. Bwana Yesu atukuzwe. Nilifundisha huyu ambaye tuko ambaye ako na kamera. Nilifundisha kuhusu vita za madhabahu. Madhabahu kwa madhabahu, ufalme kwa ufalme. Si ni kweli? Mchawi akitaka kukuroga Beti, hawezi kuja kuchukua aseme hivi, "Wewe Ken, naenda kukuroga." Hawezi fanya hivyo. Mchawi atachukua, sikiza vizuri, sadaka yake ndio hii, ama kuku ama ng'ombe ama chochote. Atoke asubuhi mapema aende kwa madhabahu ya mganga. Akishafika madhabahu ya mganga, anataja, "Wewe Ken Sikuku, nakuwekea roho ambayo ukose ndoa, nakuwekea roho ya umaskini na roho ya madeni." Alafu anachukua ile pesa anaweka kwa madhabahu ya mganga. Alafu ile madhabahu ya mganga inatuma roho inaingia nani? Ken. Alafu Ken akiangalia mke wake hivi anamkataa. Ken akishika pesa inafanya nini? Inakataa. Mchawi akitaka kukuroga atachukua tu sadaka yake aende kwa madhabahu ya mganga, aseme natuma magonjwa kansa ndani yake. Tuliombea nani juzi kansa? Ilikuwa wewe? Juzi tulienda, niliita pastor tukaombea mwingine kansa. Si ulienda juzi ukapata anakula? Akapona. Mnajua mimi mwenyewe mashahidi na gari. Ile gari kwani ilikuja namna gani? Tuliombea mtu kansa na akapona kwa sababu ya kufundisha. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu unapata anakuja kwa madhabahu ya mganga, ana na sadaka yake anaweka, alafu apei mganga kwa mfuko, anaweka kwa madhabahu. Sasa madhabahu ya mganga inatumanisha roho ya divorce kwa mume wako ama magonjwa au mauti kwako. Na ndio maana tukiwa na Singa niliwaambia kila mara siwezi zika mtu unless mchawi peke yake. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati nilikuwa nimeapa, mnakumbuka? Mtoto wa mchawi, mnajua, alikatwa pande hivi na karibu akapo kupigwa risasi, karibu akufe. Ilibidi atuite, Meshack anza kuwa mashahidi. Wakaomba msamaha, tukaombea ule kijana na akapata uzima tena. Kuna mchawi akasema anataka watu, kuna alikuwa ametupia familia fulani roho ya maajali. Bwana Yesu atukuzwe. Nikakuja nikasema ninarusha hiyo roho kwa mchawi mwenyewe apate ajali. Haikupita dakika 20 tukasikia mtu wake amepata ajali. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka niwafundishe kitu moja. Si kwenda kanisani juu unaenda kanisani, hapana. Enda kanisani na target. Wakati mchawi anaenda kwa madhabahu ya mganga, anaenda na target, haendi tu juu anaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa huyu, natoa ushuhuda huyu. Nilipofundisha watu Injili, alihitaji pikipiki. Nataka kufundisha kitu moja rahisi tu. Hakuja kuniambia, "Pastor, nataka pikipiki." Nikamfundisha, nikamwambia, "Unaona ile madhabahu iko pale kanisani, eh? Wewe enda kwa hiyo madhabahu, haina shida." Akanunua carpet. Aliponunua carpet, akakuja polepole, watu wasichana walikuwa wanapanguza pale kwa kanisa. Akakujia mlango ya mbele, akatupa ile carpet huko na akatoroka. Kwanza akienda kutoa hiyo carpet, akashikwa na maaskari. Nafikiri walikuwa maaskari. Madhabahu ya kwao ya umasikini Ikaingia ndani ya askari, askari kumshika ili amzuie. Bahati mzuri mke wangu akampigia simu akamwambia askari, unaona naitwa nini kanisani? Akamwambia okay, sawa, enda na unipe namba yako. Mtu yeyote akikusumbua unipigie simu. Akatoa. Mungu akambariki na pikipiki. Nataka nikufundishe kwenda kanisani kuna ufanisi. Haya madhabahu yana utajiri. Huwa nafundisha kila siku. Haya madhabahu hata Ruto hawezi lipa hii madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Ukijua kutumia haya madhabahu vizuri, yatakubariki, yatakuinua na hakuna siku utazika kwenu. Bwana Yesu atukuzwe. Mama mmoja wewe unamjua, walikuwa kila siku wanazika wanazika. Ilibidi nimwambie hakuna kuzika tena. Na nikamwambie fanya hivi, nakutaka kwa madhabahu uende ufunge siku moja na uache dhabihu kwa hiyo madhabahu. Alipoenda hakuwahi. Lakini kwa sababu waliingia kujichanganya, ikaenda. Akataka shamba huyu tu aliye hapa. Nikamwambia unataka shamba eh? Mimi sina shamba, wewe enda kwa madhabahu ina shamba. Akaja akatoa dhabihu namba 7. Niliwafundisha. Sadaka itolewe tu, sadaka inatolewa. Sadaka namba 7 iko kwa Biblia kwa sababu tu ya muda. Sadaka yako namba 7. Namba 7 ni number of rest. Wenye wanaandika ni maandiko. Kitabu cha Waamuzi 6. Waweza anzia hapo mpo kwenyewe ama uanzie 11. Sadaka namba 7. Namba 7 si 7,000 peke yake. Kuna shilingi 70, kuna shilingi 7,000. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna shilingi 7,000, kuna shilingi 700. Muulize. Hata hii gari muulize alitoa dhabihu namba ngapi? Bwana Yesu atukuzwe. Na ameajiri watu kazi wengi wengi wengi. Sasa hivi nikiongea hivi walimu, Mungu amewabariki na mashule hivi hivi hivi. Wamebarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa sababu ukiwa na madhabahu ya umaskini haitakufungua macho upate kuelewa na upate kujua. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba ukijua namna ya kuenda katika madhabahu. Mama, umeona ukitaka kuangamiza na tena ufuge kuku zako vizuri, tumia dhabihu namba 7. Namba 7 ni number of rest, namba ya urejesho. Umeona mume wako, hakuna haja ya kubishana na ule, maana ni roho iliyo ndani yake, roho ya divorce. Kufundisha kitu. Umeona mama, si yako hapa? Muulize yale ambayo amepitia kwa ndoa. Na ujue huyo mtoto ni baba yake, maana baba ndio mbegu ya mtoto. Umeelewa vizuri? Chenye huyu alipitia, usipokuwa mwerevu utafute madhabahu ambaye hiyo roho utaitoa hiyo roho ndani ya yule mume wako na uweke roho.
Nina uwezo ya kuwekea John roho nyingine. Naweza kutoa hii roho ndani ya John na niwekee roho ndani yake. Unajua hivyo? Ikiwa mchawi anaweza kuwekea roho ya mauti na roho ya ulevi, je, mtu wa Mungu? Bwana atukuzwe.
Amen.
Sadaka yako ukitoa namba 7, sasa una uwezo unaambia Mungu, natoa hii roho ya ulevi kwa huyu mume wangu na mwekea roho ya ndoa. Hiyo
ni kwa madhabahu. Bwana atukuzwe. Pastor akuwe asipokuwa, jifunze kutumia madhabahu. Nikiongea hivi kwa hiki kikapu, aliyenunua kikapu hiki ana ghorofa amejengewa na mzee alikuwa mnamjua Amina vizuri sana. Alikuwa mtoto wangu wa kiroho, nikafundisha Injili. Nikamwambia wacha kulia, mume wako amekuacha hivi. Tumia tu dhabihu, wewe kuja madhabahuni. Alipokuja akamimina dhabihu yake hapo na akatuma roho kwa mzee wake. Na ule mpango wa kando mwenye alikuwa anakula vitu, maana huyu mama alikuwa, huyu mama amenunua mashamba na mzee wake, lakini mzee amemfukuza na anakula pesa na huyo mama. Huyo mama akapelekwa ward, akawekewa mpira kwa kichwa ndio akule nayo. Na huyo mama ilibidi mzee wake amuite na akamjengea ghorofa mpaka saa hii. Atakuja hapa Sunday ambayo inakuja. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba ndoa, sikiza, ndoa ni roho. Unaweza kutoa roho kwa mume wako ambaye ni ya ulevi na ukaweka roho ambayo unataka ndani.